Baada ya kukaa Marekani kwa miaka kadhaa sasa, nikaona sio vibaya nitembelee na kuichambua kidogo nyumba anayoishigi rais wa Marekani inayojulikana kwa jina la White House, nyumba maarufu, nyumba nyeupe na nyumba ambayo inapendeza sana. Nafikiri nyumba kila mtu anaielewa, haijalishi unaishi wapi. Lakini nyumba inapatikana Washington DC hapa USA, mtaa wa 1600 Pennsylvania Avenue pale Washington DC kama nilivyowaambia. Hii nyumba ina mambo mengi sana ambayo unaweza ukayakuta humo ndani, lakini hapa nilikuja nikuchambulie mambo ambayo yanahusiana na security. Hii ni nyumba ambayo ina ulinzi wa hali ya juu, ni kati ya nyumba ambazo zinazolindwa zaidi duniani, sio hapa Marekani tu, mpaka dunia nzima. Kwenye hii nyumba kuna security aina nyingi sana. Kama ya kwanza kabisa, hapa kwenye hii nyumba huwa kuna madroni, yaani madroni haya huwa yanatembea juu juu kudetect kila kitu ambacho kinachoingia pale. Kuna watu wanarushaga droni kuangalia washike kule juu au waangalie nini kinachoendelea pale White House, lakini hauwezi ukafanya hicho kitu kwa sababu pale kuna droni kabisa maalum ambazo zina detect na kuziona droni zingine ambazo zinazorushwa pale kwa kutafuta kufanya uhalifu. Kitu kingine ambacho kinachopatikana pale ni ulinzi ambao upo juu kwenye floor ambazo wameweka kule juu kabisa, ambapo kuna CCTV ambazo zinakuwa na watu pale wanafanya kazi, na hata hivyo mtu yeyote ambaye anaendesha ndege haruhusiwi kuingia yale maeneo au kupita juu ya ile nyumba, maana ukipitisha ndege yako pale itavunjwa kabisa na itatupiliwa mbali, kwa sababu pale kuna ulinzi mkali sana. Kuna kifaa ambacho kinazungukaga kule juu ambacho akiruhusu ndege yoyote kupita pale. Kwa hiyo ukileta ndege yako pale inarushwa kabisa, inaenda upande mwingine. Hii nyumba kuna kitu kingine ambacho naweza nikakwambia ni security ambazo zimewekwa chini kabisa ya udongo. Ukiangalia kwenye huo udongo ambao utakuwa unatembelea, kuna vitu ambavyo vimewekwa chini kuangalia miguu yako na attempt yoyote ile ambayo unaweza ukachukua wakushughulikie, maana walinzi ni wengi na wapo kila kona. Kitu kingine ambacho kipo hapa ni fence ambayo ina signal, yani ukigusa hii fence ambayo inayopatikana hapa White House, moja kwa moja walinzi watakuwa wameshafika pale eneo la tukio na kukuuliza unafanya nini na kwa nini umeshika hiyo fence. Kwenye hii nyumba kuna kifaa ambacho kina detect sumu, yani kuna kifaa fulani ukileta chakula kwenye hii nyumba au ukiwa mpikaji, rais anapewa kifaa fulani ambacho kinapima chakula kama mna kitu chochote ambacho kinaweza kikamzuru kama sumu zile za kawaida za kuweka kwenye chakula. Ukiweka sumu hapa, sumu yako itashikwa na wewe mwenyewe ambaye umewekwa utafukuzwa kazi kama wewe ni mfanyakazi au utafungwa, maana wewe ni muuaji. Kitu kingine kabisa ambacho kinachopatikana hapa ni ulinzi wa aina ya manyumba ambazo zimewekwa pale karibu, au nyumba yenyewe ina doa hizi milango ambayo ina ugumu, hata ukipiga risasi ya aina gani haiwezi kapita kwenye hizo dirisha za hii nyumba. Ndani mna protection, na hata hivyo nuclear kwa zile rumu za chini kabisa ziwezi zikaingia kule. Kwa hiyo kuna ukali ambao umewekwa kulingana na wall ambazo zimeijenga hii nyumba ili vifaa kama vya moto, risasi za aina mbalimbali zisipite. Hii nyumba ni ngumu kabisa nje ndani. Rais anaweza kawa mle ndani, lakini wewe ukipiga, kwa sababu pale washawahi kupiga mambo mengi ya kujaribu kuibomoa kama kipindi kile cha Osama, lakini sasa hivi ulinzi umepitiliza kutokana na lile swala. Kwa hiyo juu chini hapa kuna ulinzi mkali ambao una detect kila kitu ambacho kinachoingia hapa. Na kitu kingine ambacho hauwezi kabisa ukakishika hapa, kuna security ya maskari wa hali ya juu. Yani ukitikisa kitu chochote au ukija na attempt yoyote ile ya kutaka kuzuru hili jengo, utakuta kuna maprotection na hata hali ya hewa hapo inapimwa ambayo inayoingia pale, maana kuna watu wengine wanatupa sumu kulingana na hewa inayopatikana pale. Kwa hiyo hewa ambayo itakayokuja pale inachujiwa na vifaa ambavyo vipo pale ili kuzuia kitu chochote kumfikia rais au mtawala wa nchi hii ambaye anatakiwa alindwe mara kwa mara. Ulinzi unaopatikana hapa ni mwingi, na hata hivyo wanatumia mbwa baadhi ambao wamewekwa pale kusaidia Kufanya ulinzi. Kwa hiyo ukipita kwenye engo ya huku utakuta mbwa, ukipita sehemu nyingine utakuta walinzi, ukipita sehemu nyingine ukileta uchawi, uchawi utashikwa, kwa maana hii nyumba ina mambo mengi sana. Hii nyumba ina vyumba 132, ina milango 412, ina vyoo au bathroom 35, ina stair 3, ina stair 8, ina stair 8, ina elevator 3 na vingine ambavyo vinavyopatikana mle kama pool na vitu vingine vya kucheza vya rais kupumzika. Na hata hivyo hawa walinzi wanadetect sehemu zote zile ambazo rais anakwenda. Hii ni nyumba ambayo inayolindwa zaidi hapa USA, na hii ni nyumba ambayo inayopendwa na inayowekewa security kubwa sana na Marekani, kwa maana rais wa Marekani ana ulinzi mkali, na ndio maana ulinzi wa hapa ni mkali sana. Kwa wale ambao wanaendaga kupiga picha wanaishiaga nje pale kupiga picha, maana ukitaka kuingia pale inabidi uweke application ambayo inafanyiwa kazi ndani ya siku 21. Hapo ndipo atakapoangalia kama unaweza ukaingizwa mle ndani kufanya tour, kuangalia nini kinachopatikana pale, marumu ambayo yaliyomo ndani na kufanya vitu ambavyo umetaka wewe kama mgeni, maana wageni wengi washai kufika hapa na watu maarufu kwa ridhaa ya serikali na ridhaa ya rais mwenyewe. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa ndani ya CVC Production. Usisahau kusubscribe chaneli hii.